Ndio maana tumeazimisha sherehe hii na bado tunawahimiza na kutoa wito watu tofauti tofauti waendelee kuziweka shughuli kama hizi ili kuwafundisha watu maisha ya mitume wetu, maisha ya watu wema, maadili mema na vile ambavyo wametuongoza. Wengi ambao wanafanya vitendo vya aina hiyo vya ukatili, wengine kujiua, wengine kujidhuru, wengine kuwa na tabia mbaya za wizi, za uchochezi, za chuki, ni kwa sababu tu hawajapata ujumbe wa aina hii. Ndio maana bado sisi tuna majukumu makubwa sana kama viongozi wa dini ya Kiislamu, na kama ambavyo pia tunawaomba na wenzetu viongozi wa dini ya Kikristo, kwa sababu nchi yetu zaidi na Wakristo na Waislamu ndio ambayo tuko wengi. Tunaombana wote kwa ujumla tuendelee kuwaitisha au kuwaita watu katika maeneo tofauti tofauti ili tuwafikishie maneno kama haya, ujumbe kama huu, ili tabia ziwe nzuri, ili tutokomeze mambo yaliyokuwa mabaya, ile tabia ya kujiua, tabia ya unyanyasaji, kuwaumiza watoto au wanawake au wazee na mfano wake.
Muhimu kwa tokeo la leo, mashallah, kwanza tumekuja kuona amani Tanzania ipo, upendi upo, upendo upo, umoja upo, na kama unavyojua Waislamu vile vile wanakhtalifiana katika madhhabu. Kuna wengine madhhabi hii na wengine madhhabi hii na madhhabi hii, lakini kwa hapa Arusha mashallah, naona Waislamu wote wako mkono mmoja. Ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kufurahikia, ni jambo la kuchukulia mfano kwa miji mingine. Kama na unavyojua katika baadhi ya miji mingine Waislamu kwa Waislamu wanapigana vita, naona, na Waislamu kwa Waislamu mara nyingine ndio wanasababisha ndio fujo na baadhi ya matokeo yalikuwa si mazuri, lakini tukio kama hili la leo linaleta umoja, tunasherehekea kama vile sikukuu na inakuwa leo ni sikukuu.
Maadili yameporomoka kwa kiasi kikubwa sana, mauaji, ulevi wa kupindukia, kuna mambo mengi sana ambayo sio ya kiutu wala si ya kibinadamu, ikiwemo masala ya mapenzi wa jinsia moja. Imekuwa sasa hivi familia zinaharibika, talaka zimekuwa nyingi. Tuna haja ya kurejea kwenye dini kujifunza mafunzo mengi, kwa sababu hata Ukristo vile vile unashirikiana na Uislamu katika kuona kwamba familia inajengwa. Taasisi hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya wanadamu. Lakini tunataka kuwaambia walimwengu kwamba suala zima la kuchukua maadili yasiyokuwa yetu, kwamba wanaume kwa wanaume wakaoana, wanawake kwa wanawake wakaoana, ni hali ambayo tunaiona katika nchi yetu inaanza taratibu. Haya ni mambo ya kuiga, sio mila yetu, sio desturi yetu, wala sio dini zetu. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kusema hawa mitume watukufu walikuja kutufundisha maadili na kwamba tusielekee katika uhayawani, bali tuelekee katika ubinadamu zaidi.
Na pili, kupitia hafla hii ya maulidi ya Mtume, cha kujifunza ni kwamba tunapaswa kutizama maisha halisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwaje, kwa kuwa yeye ni kiigizo chema na ni kiigizo katika kila nyanja, katika tabia njema, katika elimu, katika maadili. Hivyo tunapaswa kumuiga Bwana Mtume katika hizo nyanja, na maulidi hii iwe ni ujumbe tosha kwa Waislamu wote popote walipo ulimwenguni.